Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Bwana, kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na dirisha la usajili ambapo klabu ya Young Africans imeweza kufanikiwa kuvuna wachezaji wawili kutoka pale maeneo ya DRC Congo. Basi niweze kukuomba uweze kuungana na mimi kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na bofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na nyota wawili ambao wametoka pale maeneo ya Congo. Hapa naanza na Tuisila Kisinda, ambapo taarifa za uhakika zinaweza kuwa klabu ya Yanga imeweza kumalizana na AS Vita na kuweza kumsajili nyota wao raia wa Congo. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda ambaye ni mshambuliaji. Sasa shughuli hiyo imeweza kufanyika pale jijini Kinshasa, DRC Congo, na Yanga imeweza kuwakilishwa na Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu kumekuwepo na tetesi za mara kwa mara kwamba Yanga wanamsajili kinda huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye inasemekana alikuwa ni pendekezo la aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, ambapo kwa upande wake aliweza kufungashiwa virago na kuweza kuachwa na timu hiyo ya Young Africans, kipenda wenyewe wanajiita timu ya wananchi. Lakini kubwa tena kwa siku ya leo ni kuhusiana na nyota mwingine ambaye ameweza kumwaga wino katika klabu hii. Hapa namzungumzia Tonombe Mukoko, mshambuliaji wa zamani wa AS Vita ya Kongo, ameweza kumalizana na Yanga kwa dili la kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa miaka miwili. Nyota huyo anaungana na kiungo mwenzake Tuisila Kisinda ambaye naye alikuwa anakipiga ndani ya klabu hiyo ya AS Vita kutokea pale maeneo ya Kongo. Mchora ramani kwa nyota huyo kuweza kuibuka ndani ya Yanga ni kocha mkuu wa AS Vita, panamzungumzia Florent Ibenge ambaye alikuwa akiwapa support mabosi wa Yanga waliowakilishwa na Engineer Hersi Said kutoka kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wakubwa wa klabu hiyo ya Young Africans. Lakini klabu ya Yanga kwa sasa kwenye dirisha la usajili lilofunguliwa Agosti mosi na linatarajiwa kufungwa Agosti 31, wameshaweza kumalizana na majembe 7 ya ndani kwa ajili ya kuanza msimu ujao. Hapa nazungumzia ule msimu wa 2020 2021. Na hii hapa ndiyo orodha kamili ya wachezaji wazao ambao wameshaweza kumalizana na klabu hiyo ya Yanga kwa msimu wa 2020 2021, na tayari timu inaendelea na mazoezi pale uwanja wa chuo cha sheria. Farid Musa yeye ni kiungo mshambuliaji, alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Tenerife ya Hispania na mkataba wake ulikuwa umeshakwisha ndani ya klabu hiyo. Huku Yasin Mustafa yeye ni beki wa kushoto, alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Polisi Tanzania kutoka pale maeneo ya Kilimanjaro. Huku Zawadi Mauya anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, alikuwa anakipiga ndani ya Kagera Sugar. Bakari Nondo Mwamnyeto yeye ni beki wa kati, alikuwa anakipiga ndani ya Coastal Union Ogosi Wakaya. Kati Abdallah Shaib Ninja yeye ni beki wa kati, alikuwa anakipiga ndani ya MFK ya nchini Serbia. Huku Kibwana Shomari yeye ni beki wa kulia, alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar. Waziri Junior yeye alikuwa mshambuliaji, alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Mbao FC. Nyota hao wote wameweza kusaini dili la kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa miaka miwili. Yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, kumbuka kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe.